Bwana mdogo, bila shaka kwenye wakati kama huu ndio wakati ambao anamuhitaji kocha wake kwa kiasi kikubwa. Kocha ametoka mbele na anaendelea kusisitiza kwamba tunapaswa kumlinda na kumjenga kwenye mazingira kama haya. Ni njia sahihi bila shaka ya kulinda kipaji chake na kumlinda dhidi ya mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, na uzuri kocha Fadlu amekuwa ni kocha ambaye anamwamini Ladack Chasambi na ndio maana michezo mingi amekuwa anampa nafasi, na moja kati ya mchezo ambao Chasambi kwangu naweza nikasema alikuwa na performance bora ni ule mchezo dhidi ya Kagera. Alipiga hat-trick ya assist. Umeona kitu ambacho kilimfanya Fadlu aendelee kumwamini. Kwa hiyo kocha ni kama mzazi na Fadlu ni muumini pia wa vijana kulingana na aina ya mchezo ambao anapenda timu yake icheze. Anahitaji vijana ambao wanaweza kukimbia zaidi, vijana ambao wanaweza wakatimiza majukumu yale ambayo yeye anayahitaji waweze kufanyaje, waweze kutimiza. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina imani kocha Fadlu Rahman Davids ni lazima ataendelea kumpa nafasi Ladack Chasambi kwa sababu ni kocha kijana na mchezaji aliyefanya mistake ni kijana vile vile. Kwa hiyo anaelewa ya kwamba yeye ndio mwenye jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba anaiweka sawa mentality ya Ladack Chasambi, anaiweka sawa saikolojia ya Ladack Chasambi, asijione ya kwamba yeye ndo kasababisha yani Simba ingie katika janga zito. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Na
Lakini ukweli yeye ndo kasababisha. Kwenye ukweli.
yani mimi binafsi naweza nikasema sioni kwa mimi ambaye nimecheza mpira, licha ya kwamba sijacheza mpira katika kiwango kwenye level kubwa, kiwango kikubwa, yani kwangu mimi naona ni kama naona ni kitu cha kawaida sana, ni kitu cha kawaida sana.
Level kubwa.
Sema tu ni watu sisi, yani mpira wetu wa Bongo, especially timu mbili kubwa Simba na Yanga, ni timu ambazo zina pressure. Yani Ladack Chasambi angefanya kile kitu wakati yupo na Mtibwa Sugar au mchezaji mwingine ambaye yupo Kagera ama yuko Fountain, isingekuwa ni story kubwa yani. Yani ingekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini unafanya hicho kitu ukiwa wapi? Ukiwa Simba. Kwa kutegemea pressure itakuwa ni kubwa.
Sema pia na mazingira Gelfas, kwa sababu unajua kwa kile ambacho amekifanya tafsiri yake imefanya timu yake kuwa nyuma kwa alama moja. Unajua pia Simba alikuwa anaongoza na tofauti ilikuwa ni alama.
Alama moja, yes.
Nafikiri ndio pressure ilipokuja hapo.
Yes.
Mimi naamini kama Simba angetoa sare lakini akaendelea kubaki kwenye nafasi ya kwanza, labda isingekuwa pressure ya namna hiyo, labda kama
Yeah.
Kuwepo pressure, yani kuwepo pressure ingekuwepo tu kwa sababu ni kosa la wazi linaonekana.
ambavyo
Unajua hapa watu
lakini unajua ni kweli ni kosa la wazi.
Yani unachoki afu
Lakini Alex, unajua kujifunga sio kwamba ni kitu ambacho kitokei.
ndio nachokisemea kwamba yani kujifunga ni kitu kinachotokea lakini ni kosa.
yani
Of course,
Yaani kwamba kwa sababu kinatokea tusiseme ni kosa. Yaani kwenye eneo la kukosea kakosea, lakini sio yeye wa kwanza kukosea.
Yeah.
Wamekosea wachezaji wengi na kila siku wanakosea wachezaji wengi.
Na bado alafu pia kuna mechi nyingi sana za kuamua.
Yes. Yeah.